Nani alikwambia nimefarakana naye? Hebu nataka niulize. Ulisikia nimesema nimefarakana naye? Unaacha maisha mengine endelee, anatafuta riziki zake mara South Africa, mara Jerumani. Nakwambia mara ya mwisho. Sasa nawezaje kuacha mtu mwenye ubalozi zaidi ya 20 Tanzania? Ah, leo nimetangaza hivi, kasemeni basi Haji na Diamond naye wamefarikiana. Mimi siwezi kweli hapa nikae nimzungumzie Mwijaku. Mimi kweli jamani. Mimi sitangazi nyanya ya kopo ujue. Nani ananiweza Tanzania kwa brand ambassador? Nani? Tena sio kampuni ndogo. Mimi nikifarakana na mtu namwambia wewe na mimi na wewe falfariqati farqan. Sidhani kama tunaweza tukasema tunagawana percentage. Sio sahihi. Sisi tunaishi kama mume na mke. Mengine yanabaki ndani ya mume na mke. Kwamba tumepata kiasi gani, tunafanyaje, hayo ni masuala ya kifamilia. Kianza hapa kuambia bwana na chukua gawi hii, hapana. Tunafanyiana, tunasapotiana katika misingi ya mume na mke. Hata umeneja wangu kwake umejikita katika misingi ya mume na mke. Na mimi nataka fursa mke wangu apate, awe na biashara zake, kama juzi kaanzisha product yake. Inanipunguzia mimi baadhi ya gharama. Ukishaona mwanamke anaweza kama bana, sasa mwezi Disemba tunakwenda likizo Dubai. Tiketi bei yake hii, hoteli hii, kila kitu hii. Wewe unachangia bei gani? Au hii bwana, hii ofa Christmas na mwaka mpya ya mume. Au tukienda Zanzibar hii analipa mke. Ndio tunavyoishi. Sababu sisi sio matajiri, bado tunajitafuta. Sisi bado tunajitafuta, hatujafikia level ya utajiri kusema kwamba mke wangu kawa tajiri sana au mimi ni tajiri sana. Tuna share baadhi ya kuna mambo yale ya msingi anabaki nayo mume: chakula, matibabu, sijui nini, mavazi. Kuna masuala yale genuine hayo, hata kama mke ana biashara gani, hata kama mke ana mshahara gani au analipwaje, mwanamume wa Kiafrika ni yako, usiakwepe kwa sababu mke wangu bwana anafanya biashara, anatangaza. Ubwabwa lazima ulete wewe, akiumwa lazima uhakikishe wewe ndo anatibiwa. Hayo hayana mahusiano na anachokiingiza. Kwanza sisi Waafrika, mwanamke chake chake chake, anasema nini?
Chako chake.
Chako cha wote, chake chake.
Chake.
Kwa hiyo tunasaidiana katika baadhi ya misingi, lakini kuna zile principles za kawaida zinabaki katika baba ndani ya nyumba. Mimi siwezi kweli hapa nikae nimzungumzie Mwijaku. Mimi kweli jamani, shafika level hiyo, yani hapa nakuja kuzungumzia bidhaa hii nikamzungumzie mtu chawa mimi. Siwezi. Kwa nini mpe mtu mileage? Mimi nalipwa hela nyingi. Sasa nawezaje kuacha mtu mwenye ubalozi zaidi ya 20 Tanzania? Nani ananiweza Tanzania kwa brand ambassador? Nani? Tena sio kampuni ndogo. Mimi sitangazi nyanya ya kopo ujue. Mimi mshaniona nyinyi nawaita kutangaza bidhaa ndogo. Sasa natafuta maisha, nimewatajia hapa ratiba yangu, nahangaika, napambana. Mtu anakutukana, sasa nimjibu, nitamjibu nini shekhe? Utawajibu wangapi? Wakati mwingine mtu kama hivi si lazima hasadi ziongezeke shekhe. Ndio tulivyo Afrika, si mjibu yoyote. Waseme mimi napiga hela tu. Mimi na mke wangu kazi yetu ni ku maintain brand. Yaani sisi tunapiga hela. Wewe tu kana sema hainipunguzi. Kwa sababu haijawahi nakuuliza swali. Wamesema lini hilo jambo? Si jana juzi? Ah, leo si mmeitwa hapa kuja kunitangazia. Imenipunguzia na niongezea. Wakati mwingine kwanza watu wakikusema wanainyanyua brand. Kwanza mimi sijawahi kuona. Unajua mimi sifuatilia watu.
Wakati sijui kabisa kabisa kabisa. Mimi naangalia peji yangu, peji ya mke wangu, peji ya bidhaa ambazo nazifanyia kazi. Sidili, yani mpaka itokee ni scroll apite mtu nita like. Yule naona na like, lakini siangalii nani ananisema nini. Nishavuka, yani mimi nishasemwa toka niliposemwa mpaka leo sijawahi kupungukiwa chochote. Yani hata useme nini mimi sihangaiki. Muulize wife wangu atakwambia. Mimi nikishika simu yangu hii basi ujue naangalia Haji Manara. Nitasoma baadhi ya comment na natoa baadhi ya na comment, natoa chache na eti natoa, naziangalia comment, nafurahi, nachukia, ndo binadamu. Lakini kuanza kuangalia nani kweli nikae hapa nizungumzie watu, sitaitendea haki kampuni. Mi sio style ya kuja kwenye press conference ya kuwa balozi alafu unazungumzia mambo mengine binafsi. Hapa nimefurahi maswali yenu yote yamejikita katika ubalozi, lakini kuzungumzia watu mimi nishavuka level hizo. Jenga brand. Uwe mwanamuziki, jenga brand. Uwe msanii wa maigizo, jenga brand. Uwe msemaji wa mpira, jenga brand. Uwe mchezaji wa mpira, jenga brand. Inaishi ukijenga na ukimaintain. Haijalishi wakati huo uko kwenye kazi gani. Katika kipindi ambacho niko nje ya mpira nilifungiwa miaka 2, si ndio? Na mpaka sasa hivi ndio kipindi nilichopata endorsement nyingi kuliko nilivyokuwa msemaji katika maisha yangu. Kabisa. Fanyeni utafiti, miaka 2 na nusu nimewaita mara ngapi kwenye press zangu. Alafu wakati nilipokuwa niko active na mpira. Kwa hiyo ni kujenga brand na kumuomba Mwenyezi Mungu na upate bahati. Mwisho wa siku ni bahati. Sio kama mimi ndio nina brand kubwa sana kupita Watanzania wote, hapana. Lakini pia na bahati. Wakati mwingine kama hivyo ulivyokuwa unasema hapo, Mungu unajua ana kitu kimoja nilichochunguza. Mungu hugawa riski vile anavyotaka yeye. Wakati mwingine anaona huyu anamtukana, huyu anamsema, basi acha mimi nimuongezee riski ili wanaomsema na wanaomchukia waumie zaidi. Na ni kweli liko kundi la watu mimi najua lina, lakini sasa huyu sio mimi. Sio mimi. Sio mimi hata kidogo. Ni Mungu. Hebu fikiria hao wamemtafuta mke wangu. Wameshindwa na hawakupata direct communication na mimi. Wakaangalia namna yao, wakaenda DM, wakamtafuta, akanambia. Tukawasiliana baadaye. Mungu sasa tena swala kwamba siko kwenye mpira napata endorsement ni Mungu. Mungu anaweza akakunyima hili, akakupa hili. Yaani kila kitu kinakuja kwa sababu yake yeye. Hasa masuala ya kiriski. Wala sio kwa sababu ya mpira. Of course kuishi kwangu kwenye mpira ndio kulipotengeneza brand, lakini ku maintain brand, kwani washakuja wasemaji wangapi Tanzania kabla yangu mimi? Si zaidi ya 20 au 30 wa vilabu tofauti. Lakini bado wanaendelea kupata riziki zao katika namna yao. Mimi naendelea kupata riziki zangu katika namna.
Hata kufarakana naye na msiweze kuzungumza.
Nani alikwambia nimefarakana naye? Hebu nataka niulize.
Kwenye mahojiano yako na Millard Ayo.
Ulinisikia nimesema nimefarakana naye?
Amzungumzi.
Sema ulichosema kwanza. Yaani nimesema kwamba hatujawasiliana miezi mitatu, mtu akisema hivyo mmefarakana? Na kuulizeni swali wewe. Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo mtu mkiwa mjawasiliana miezi mitatu mmefarakana? Maana sema nilichokisema. Wameuliza swali, mna mawasiliano? Hatujawasiliana miezi mitatu. Nikijibu hivyo mnifarakana? Mnakuwa waandishi very cheap, very cheap. Sorry to say that. Baadhi yenu mmekuwa very cheap. Nimeisema very clear na mmeisikiliza vizuri tu. Vizuri, sio kama hamjaisikiliza kwamba bwana huyu bwana vipi mawasiliano yako, mahusiano yako na hatujawasiliana miezi mitatu. Ni sahihi niseme tunawasiliana. Hata rais aliulizwa sababu bwana mimi huyu ni mwanachama. Ni sahihi, mimi ni mwanachama.
Kwa hiyo pale alinikosea, hakunikosea. Wala mimi kusema hatujawasiliana naye sijamkosea, ni kweli. Kwa hiyo ni sio kwamba hatuna faraka, hatujagombana.
Nafasi utaweza tena
Sasa ngoja nijibu basi. Sasa wewe unauliza swali kama vile wenzako wote hawastahili, subiri basi. Wewe umeniuliza swali. Nimekwambia wapi nilipofarakana naye, nakata kipande tena mnachokitaka. Juzi nimeona mke wangu kuna baadhi yao wamechukua kipande. Niliulizwa swali kuhusu mustakbali wa Acha Gamondi, niliulizwa swali la Yanga na Simba kwamba zinawezaje yani zifanye nini. Nikamwambia lazima tuache legacy. Nikamwambia 1969 Yanga alikwenda robo finali klabu bingwa Afrika kama tulioingia mwaka jana. 1971, 1998 Simba 1974 walikwenda semifinali, wamekikata kile cha Simba maksudi. Yaani ile mazungumzo yote ya kusema Yanga wamejenga uwanja yote kayaacha. Yote wamekata maksudi. Sasa uandishi huo kwangu mimi ni very cheap. Yaani unafanya hivyo kwa interest gani? Ndio hayo unauliza wewe. Mmefarakana wapi? Nani kasema? Mimi si ndo nafanya interview. Wewe mwenyewe nakuuliza, nimesikia, umesikia nimesema kwamba tumefarakana? Mwandishi mzuri ni yule anayestick katika ukweli. Ukistick katika uongo kwa ajili ya interest zako, unakaa hapa kabisa unakuja bwana nyinyi mmefarakana. Farakana na ugomvi naye gani? Brother? Halafu huna ukisema uje na evidence. Unaambia bwana Haji siku fulani ulisema wewe umefarakana. Hapana, msifanye hivyo. Mimi nikifarakana na mtu namwambia wewe na mimi na wewe falfariqati farqan. Lakini kama tu hatujawasili, watu wangapi? Mimi marafiki zangu wakubwa, mimi Diamond rafiki yangu, sijui mara mwisho tumeongea lini. Sikumbuki. Rafiki yangu kweli kweli. Na tuliongea baada ya msiba wa Dida. Muda gani? Si jana ndo 40. Imagine siku 40 za. Sasa je, nimefarakana naye kwa sababu hujaongea siku 40? Unaacha maisha mengine yaendelee, anatafuta riziki zake, mara South Africa, mara Jerumani. Nakwambia mara ya mwisho tumeongea naye wakati wa msiba wa Dida. Akampigia kumpa pole, akawa ananieleza kwamba yuko Zimbabwe si nini hata wai na nini. Sasa baada ya pale tujawasiliana, kwa hiyo tumefarikiana. Leo nimetangaza hivi, kasemeni basi Haji na Diamond naye wamefarikiana. Maana siku 40 hatujaongea. Kwa hiyo nimefarikiana naye. Utoto bwana, acheni bwana, ndugu zangu, nyinyi wakubwa sasa. Kazi mlionayo ya uandishi inahitaji weledi. Mimi bwana na challenge moja. Sione tu hivi naingia mikataba na makampuni. Mimi najiridhisha kabisa kampuni sio tu swala la image na brand, lakini je, hii kampuni nikifanya nayo kazi siwezi huko mbele ya safari nikahusishwa tu kwamba huyu balozi alafu anajihusisha na kampuni ambayo ya kitapeli. Kwa hiyo wanaangalia na cross check tena very very serious katika mamlaka, kupitia rafiki zangu, kupitia watu wangu, bwana, na kuna kampuni hii na hii na hii inataka kufanya biashara na mimi ya matangazo, niwe kama balozi wao. Nikubali, natafanya ushauri na ule mkataba ninapoingia nao na nawapa kama watu wawili watatu ambao nawaamini wanishauri, kwa sababu mambo ya kisheria yale. Nishapata challenge fulani fulani huko nyuma kwamba unachukuliana poa tu basi kwa sababu kuna hela wewe na sasa mimi siko hivi. Hii ni kampuni sahihi na niwahakikishie Watanzania hakujawahi kutokea kesi ya aina yoyote kwa miaka mingapi sasa hivi?
Miaka 5.
Miaka 5 inahusiana na watu wote walionunua viwanja hapa. Hata nyinyi waandishi Kwa maisha ya Tanzania, kwa maisha ya Tanzania na maisha ya Kiafrika, ni vizuri mkaanza kuwekeza, kufikiria kuwekeza katika ardhi. Ardhi always inapanda thamani. Na unaweza ukasema labda mimi mshahara wangu mdogo, 200,000, 300,000, 500,000, ni wekeza kidogo kidogo. In next 2-3 years tayari una kiwanja chako na hati yako. Umri wa kuanza kuinvest sio kuanzia miaka 60, ndugu zangu, ni umri wenu. Na hii ndio kampuni salama. Kwa hiyo mimi niwahakikishie, mpaka nimekubali kuwa balozi wa kampuni hii, hii ni kampuni salama. Ni kweli kuna watu wajanja wajanja, unajua nchi ya Wakuda hii. Kwa hiyo kuna watu wanafanya utapeli katika maeneo tofauti tofauti, yakiwemo ardhi, viwanja. Mimi mwenyewe nishawahi kupigwa kiwanja. Nilishapigwa kiwanja tena Mbezi Beach. Nilishapigwa miaka kama 5 nyuma. Nalipa, nikamwambia baba ulipe kidogo kidogo, ulipe kidogo kidogo, kilikuwa kinauzwa kama milioni 100 hivi na 20. Tanguliza advance kubwa. Jamaa kumbe ule tapeli tu. Na siku nilokutana naye unaweza kujua huyu nimekutana na governor wa benki kuu au commissioner general TRA, afisa kabisa piga. Basi tukapelekana mbali kidogo tukamalizana, akarudisha zile pesa kwa sababu alikutana na mjanja, kwa hiyo utapeli wake uliishia. Kwa hiyo ni kweli Watanzania tuwe na tahadhari, na ndio maana sasa mimi tuko hapa kuitangaza kampuni hii, na nitakwenda site, sio kwamba nitakuwa nazungumza au naitangaza bidhaa zao nikiwa nimekaa tu ofisini. Nitakwenda mwenyewe Bunju, nitaona matangazo, niko Kibaha, niko Kigamboni, nikielezea viwanja vile na thamani yake, hiki kiasi gani, hiki kiasi gani, na namna kuproceed kupata hati au kupata hicho kiwanja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.